Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Leo ni siku ya Yesu kujibu haja za mioyo yetu. Sasa leo ni siku ya kuponywa. Leo ni siku ya Yesu kumponya kila atakayekanyaga kwenye uwanja. Leo ni siku ya viziwi kupata kusikia. Leo ni siku ya viwete, vipofu, vilema, watu wa namna zote wenye maradhi ya ndani ya nje. Yesu siku ya leo ni ya kwake kwa ajili ya hao watu. Nakwambia kuokolewa sio kusema Bwana asifiwe. Hiyo kitu acha. Waliomrudia Mungu wa mbinguni kwa machozi na kwa makamasi yanatiririka, waliogeuka wakasikia habari za ukuu wake Yesu, na leo utaziona hapa ukuu wake Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Waliposikia toka juu mbinguni, mamlaka ya mbinguni ikisema kwenye mioyo yao na kumfunua Mwokozi wa ulimwengu ni nani, kule Mugumu hawakuweza, mioyo yao haikuweza kustahimili ukuu na utukufu wa Mwokozi Yesu. Walimpa Mungu maisha yao, wakageuka wakasema, tangu leo Mungu wangu uliyeniumba ninakugeukia. Wakaamini, wakajua yuko Mungu muumba kule Mugumu. Hebu inua mkono wako juu, mikono yako yote miwili juu. Wakaamini, wakamjua yuko Mwokozi wa ulimwengu. Nataka umrudie Mungu usiyemuona. Atashuka kwenye uwanja kama huu kwa utukufu na kwa uwezo wake, ataponda ponda roho yako, utaitika, naam Mungu uliyeniumba, nimekusikia, nimekuona. Wakaamini kwa muda wa siku 8, wakabatizwa uwanjani, tukiendelea kuhubiri, wakabatizwa watu 265, mkutano ukiendelea. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, sio uweza wa wahubiri. Sasa naomba tusimame. Tufungue Biblia. Nisomee Marko mlango wa 5, Sadiki.
Mstari wa 21, Biblia inasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa.
Luka Sadiki 35.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu.
Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, wakamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula.
Ni wakati wa kuponywa. Ni wakati wa vipofu kuona sasa hivi. Ni wakati wa viziwi kusikia. Ni wakati wa wenye kensa na ukimwi na kila kitu. Yesu akuoshe. Yesu akuoshe. Yesu ni nani? Nisikilize. Yesu au Yesu au Jesus maana yake atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo unaweza kumuita Yesu atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Umeshasema Yesu. Yule aokoaye watu wake na dhambi zao. Umeshasema hilo jina Yesu. Jina lake la pili, aliyetoka mbinguni kwa Mungu, amepakwa mafuta na Mungu wa mbinguni. Aokoaye watu wake na dhambi zao. Aliyetoka juu mbinguni, amepakwa mafuta na Mungu Baba. Hapo umeshasema Yesu Kristo. Sasa basi, huyo aliyepakwa mafuta akaja huku duniani tunamuita Yesu Kristo. Huko mbinguni alikuwa nani na sasa hivi ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Yesu ni Mungu. Akajimega. Sasa nikikwambia Yesu ni Mungu aliyejimega. Aliyebakia juu mbinguni ndiye Mungu Baba. Aliyekuja duniani akaitwa Yesu Kristo ndiye Mungu Mwana. Ni Mungu huyo amejiega. Kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akawa kwako na akawa kwangu. Kilichofanyika ni kwamba Mungu Baba akaingia kwenye tumbo la Mariamu, binti aitwaye Mariamu tunayezungumza, ndiye akamzaa Yesu. Mungu anao uwezo wa kuingia kwenye tumbo la uzazi la Mariamu, akafinyanga kiumbe akakipa mwili. Ndio maana Mariamu anasema itakuweje mimi sijui mume? Malaika anamjibu, anaombea Roho wa Mungu atakuja ndani kwenye mwili wako, kwenye tumbo, na kutengeneza kiumbe chenye miguu na mikono, chenye mwili wa mwanadamu. Kitakapozaliwa baada ya miezi 9 utakiita Yesu. Na maana Yesu aokoaye watu wake duniani na dhambi zao. Akazaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe Yesu. Akamuita jina lake Yesu. Akafanya yaliyomleta kwa miaka 33. Lakini ni Yesu mwana wa Mungu. Lakini Yesu mwana wa Mungu ni Mungu. Kwamba ni Mungu mbinguni aliyejimega. Juzi hapa nilikuambia hivi, chukua ugali kwenye sahani, kata hapo robo au nusu. Bakia na ile nusu kwenye sahani, hiyo nusu nyingine peleka Mbeya, peleka Dar es Salaam, peleka Nigeria, peleka Uingereza. Huu ugali uliobakia hapa na ule ugali sehemu uliomega ukapeleka Uingereza ni ugali huo huo. Nimetumia lugha nyepesi ya kibinadamu ili uelewe. Ukishaelewa uache mzaha kabla shetani hajakuroga. Ucheze na Mungu alafu saa yako ya roho kutoka uanze kusema Mungu wangu, Mungu wangu, kwa sababu shetani alikufundisha upuzi na mchezo wa kucheza na yeye aliyekuumba. Sasa Yesu ni nani? Huyo huyo Yesu aliyezaliwa ndiye huyo Yesu ambaye kabla hajazaliwa ulimwenguni aliumba vitu vyote.
Unapoangalia lile jua, muumba wake ni Yesu. Unapoangalia hii ardhi, hii udongo, muumba wake ni Yesu. Ukisoma kwenye Yohana mlango wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwepo neno. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Huyo ni Yesu,
Ndiyo ambaye anaitwa Neno.
Na Biblia yako inakwambia naye neno alikuwepo kwa Mungu. Ni Biblia kwako, Yohana mlango wa kwanza. Na vyote, sikiliza mwanangu, na vyote vilivyofanyika mbinguni na duniani vilifanyika
kwa njia ya yeye Neno,
na pasipo yeye Neno hakikufanyika kitu chochote
ambacho kipo.
Huyo ni Yohana. Akafanyika mwili, akaja duniani, amejaa neema na kweli. Ukija kwenye Ufunuo limerudia hivyo hivyo. Wakolosai mlango wa kwanza, vitu vyote, vitu vyote, iwapo ni enzi
au ni falme
au ni mamlaka au ni nguvu gani, vitu vyote, kila jina litajwalo, viliumbwa na yeye kwa ajili yake yeye Yesu. Huyo ndiye anaitwa Yesu Kristo. Ukija kwenye Mathayo mlango wa 28 kule mwisho, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Huyo ni Yesu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Filipi mlango wa 2, akamtii Baba yake wa mbinguni hadi mauti, naam, mauti ya msalaba.
Na kwa ajili hiyo
Mungu Baba akamwadhimisha sana. Akisha kufufuka, Mungu Baba akamketisha juu sana kuliko vitu vyote, kuliko mbingu zote. Akamketisha juu Yesu juu kuliko mbingu zote, kuliko vitu vyote, akampa jina lile lipitalo majina yote. Kwa hilo jina la Yesu kila goti linapigwa la kila kitu mbinguni na duniani na chini ya nchi. Kila goti la kila kilichoko juu mbinguni na duniani na chini ya dunia linapigwa goti kwa Yesu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Ukija waraka wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11, na ushuhuda wa Mungu Baba ndio huu, kwamba ametupa uzima wa milele, na uzima wa milele huu katika mwanaye Yesu Kristo.
Aliye naye mwana
ana huo uzima, asiyekuwa naye mwana hana uzima. Tusimame juu. Huyo ndiye mimi ninayemhubiri, atawalaye mbinguni na duniani. Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba leteni wagonjwa, wakuponya hao wagonjwa ni huyu Yesu ambaye nimekugusia habari zake, mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Ini lako liko mikononi mwake, ndiye amekutengenezea ini, ndiye amekutengenezea macho. Ndio maana kule Iringa akaja binti mmoja kwenye uwanja kama huu, analia, anasema, mhubiri, madaktari wanasema mimi nitakufa bila kuwa na mtoto, maana wameshaniondoa kizazi kwa ajili ya ugonjwa wangu. Yesu hana habari kwamba wamekuondolea kizazi. Wanadamu wenzako ndio ambao wameshakwama hapo. Mwakani mwezi kama huu, ziwa lako litanyonyesha mtoto. Sirari ishi hapa. Uone Yesu nina habari zake. I am under God's power.
Niko chini ya mamlaka ya utukufu wa Yesu usioweza kuelewa. Niko chini ya ulinzi wa ajabu. Na wewe ukimjua Yesu ukaokolewa, ukaokolewa. Kuokolewa maana yake ni kuwa transformed, unabadilishwa. Ulikuwa kitambaa kama cha njano, naondoka leo hapo naenda nyumbani, familia yako inakushangaa. Mbona Grace, mbona Samuel, mbona Margaret huwa na rangi yake ni njano, mbona leo amekuja amekuwa ni mweupe? Hiyo ndio inaitwa transform, ndio inaitwa kufanyika kiumbe kipya. Yesu anafanya unakuwa kiumbe kipya. Familia yako, mkeo, mumeo wanakushangaa. Huyo ndiye Yesu nayemzungumza. Huyo ndiye nimekuja kumtangaza, kumzungumza Sirari. Huyo ndiye aponyaye viwete bila muda kupoteza, kama viwete wapo. Huyo ndiye ambaye akitaka sasa hivi vipofu sasa hivi waone, hata kama mko hapa bilioni, ni mpa vipofu wameona. Tayari Yesu Kristo mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani ameshateketeza maradhi yote na magonjwa yote. Fumba fumbua. Umekuja una gololi, una gololi ya jicho lilipasuka, haji pale na kuanza kutengeneza na kushona na kufanya operation. Unaweka tu mkono hivi kwenye jicho lako na kuondoa. Yesu, naomba unipe jicho. Hujasema Yesu unipe jicho, liko jicho jipya kama la pili. That is Jesus, the ruler of God's creation. Huyo ndiye mwokozi wa ulimwengu. Huyo ndiye mwokozi wa ulimwengu. Ninayezungumza habari zake. Huyo ndiye mwokozi. Naomba ukae. Wamuone Yesu Kristo. Wamuone Yesu mwana wa Mungu wa mbinguni. Wamuone huyo Mungu ndiye ninataka awaokoe, mrudie, mtubu, mgeuke. Leo, kesho, jana, mumgeukie huyo Mungu ambaye aliyekuja ili awageuzie. Mungu ni mwokozi wa ulimwengu, ndiye amekuja ili ageuze safari zenu za kuunganika na shetani kwenda jehanamu, moto wa kiberiti. Yesu akaja kuingilia kati. Shetani unapeleka wapi watu wa Sirari? Nimekuja na wageuza na warudisha kwa muumba wao. Sikubali hilo leo. Alafu Mungu aanze kukutuma kama anavyonituma. Ndio maana unasikia mkutano mkuu ukamfuata Yesu. Ndio maana Biblia inasema mkutano mkuu. Ukifungua Luka, Marko, unasikia mkutano mkuu ukamfuata Yesu. Mkuu. Yaani wakisikia tu yuko Bunda, Sirari yote, Tabora yote, Singida yote kwa miguu. Nyakati hizo hakuna magari, hakuna pikipiki, hakuna bodaboda, ni miguu. Alipofika ng'ambo ya pili, hajaingia nchi kavu, wameshamtambua nani yule anakuja kwenye mtumbwi, nani nani. Oh, wakaanza kusema oh, mayowe mayowe mayowe, umati, nyumba toka, na watoto wa shule na watoto walikuwa wanapika, hamna chakula kupika, hamna nini, nyumba zote na mme na mke, hakuna anajua mke wake amepitia wapi, kila mtu. Lakini sasa wakati huo amesimama pembeni mwa bahari, na angeliona wanakuja mpaka pale aliposimama, atasogea kinyume nyume hivi kwa miguu mpaka akitembea juu ya maji. Watagota tu pale kwenye mchanga. Wao hawezi kuelea juu ya maji kama yeye. Na ndio mara nyingi sana Yesu alipotaka kuongea na watu mamilioni, maelfu, makumi elfu, aliongea nao akiwa yeye amekaa kwenye bahari, kwenye mtumbwi kando kando. Alipomsonga sana, alitoka kwenye mtumbwi akaenda kwenye maji, anatembea hivi. Anasogea kule kwenye maji katikati kama anavyotembea kwenye hili jukwaa. Wataishia pale kwenye ukingo wa bahari pale. Watajiuliza, mbona sisi hatuwezi kusimama juu ya maji kama yeye?
Hapo hapo lengo lake, ili waseme ni nani huyo ambaye hata bahari inamtii? Akasimama kwenye ukingo wa bahari. Yesu akuponyaye, akuponyaye jioni hii. Weka mkono wako mahali penye tatizo la kwako lolote lolote, unyamaze kimya, unisikilize kwa makini na kiingia kwenye moyo wako. Kama uko tayari leo kumpa Yesu maisha yako yote, inua mkono wako juu, inua juu, ubarikiwe. Shusha mkono wako. Heri wewe. Akaja mtu mmoja pale pembeni mwa bahari, katika ule umati uliokuja, mmoja wapo anaitwa Yairo. Yairo alikuwa ni mtawala. Yairo ni mtawala mkubwa sana. Yairo ni mtawala mkubwa sana. Akaja pale kwenye ukingo wa bahari. Na mavazi yake ya kiutawala na kitambulisho chake cha utawala, mkuu wa sinagogi. Mamia na maelfu ya watu yamesimama pale kumngojea Yesu kumshika. Huyu ni kiwete, huyu ni kipofu, huyu ni kilema, huyu ni kiziwi, huyu anatapika damu, huyu ana ugonjwa wa moyo, huyu shinikizo, huyu blood pressure, ugonjwa wa kisukari, huyu ni kiwete, huyu ni kilema, huyu ana watoto wa miaka 20. Wote wanataka Yesu nisaidie. Hata Yairo naye anakuja huko tu, mtu mkubwa namna hii. Akaja Yairo, mtu mkubwa ambaye hakutazamiwa kuwepo, anajishusha Yairo. Yairo alikuwa ni mtawala ng'ambo ya bahari, akamfuata Yesu, potolea mbali niaibike, heshima yangu iishe. Wanataka wabakie kwenye ukuu wao tu, majina yale ndani hana figo imeoza, ataenda kutibiwa India. Yairo ni mtu mkubwa, akasema na ukubwa wangu sasa, muda wangu wa ukubwa umeisha. Akaja akamfuata Yesu pale Yesu alipo. Biblia yako inakwambia hivi, akapiga magoti. Piga magoti kwa Yesu leo uone. Mpigie Mungu aliyekuumba magoti leo, hata nyumbani kwako huko unakonisikiliza muda huu uone kitakachotokea. Lakini kwa kuwa wanadamu wamefundishwa na shetani kuinuka na kujifanya miungu, watakufa kwenye miungu yao. Yairo akaja akasema, ninakusihi ewe Raboni, mwalimu, uje uangalie binti yangu, yu katika hatua ya mwisho ya kukata roho. Uje kwangu uweke mkono juu yake. Mambo mawili yatokee, apone, la pili aishi. Biblia yako inasema hivyo. Wakati amepiga magoti kwenye nyayo za Yesu, Yesu akamwambia twende. Sasa naomba usimame, maana tunafunga. Simama sasa, maana na wewe nakutokea hivyo hivyo kama lilivyotokea kwa Yairo ni hivyo hivyo. Simama sasa tufunge mkutano. Sio tufunge kabla hujaponywa. Simama juu. Kama umekuja na mtu ambaye miguu yake ni kipofu, ni kilema, mshike alafu mwachie. Hawezi kudondoka. Hawezi kudondoka. Hawezi. Kama ni mtoto mshikilie tu ile. Simama juu, weka mkono wako kwenye tumbo. Kama ni tumbo lako la uzazi usione haya. Kama ni sikio weka. Usiondoe mpaka nikwambie ondoa. Na Yesu naomba aanze na viziwi ili wasikie tunavyomalizia. Kama kwenye jicho weka hivi. Kama ni yote mawili shika kwa mkono mmoja, lakini unisikilize. Kama ni kwenye ugonjwa wa moyo weka kifuani. Kama ni mwili mzima umeisha, umeisha kabisa, weka mikono yako miwili kifuani. Alafu moyoni mwako nasema Yesu, nimeisha mimi kabisa. Kama ni mgongo, Yesu, mgongo ndio unanipeleka kaburini hivi hivi Yesu. Si unirehemu, nitaachaje watoto?
Nitaachaje mume wangu? Je, mke wangu peke yake? Si uniondolee huu mgongo Yesu. Atakuondolea sasa hivi, sasa hivi. Wala wewe usiombe kwa uchungu kwamba unamlazimisha, maana hataki, anataka. Ndio maana akaenda kaburini Yesu. Nisikilize namna hii.
sasa wakati nikiongea
Kwa hiyo Yairo wakaondoka na Yesu. Wakaondoka. Twende zetu. Twende zetu. Lolote unakotaka kumpeleka Yesu, unampelekaga. Lolote.
Hata ukataka leo
kama una mtoto wako anayesoma Dodoma, leo tukiagana hapa, ukifika nyumbani kwako au tukiwa hapa hapa, sema kimwomoyo hata kwa sauti kubwa, Yesu nakutuma kwa mtoto wangu yuko Dodoma. Ataenda. Amini ninachokuambia, ataenda. Wewe ukishamwambia namna hiyo, wewe unakula ugali wako jioni, unajifunikia kimya. Kesho kutwa unapiga simu Dodoma, mtoto unaendelea?
Ah, mama nilipona
na juzi. Kama kuna mtu kifungoni, kama kuna mtoto wako ametoroka, au mume wako au mke wako ametoroka nyumbani, huu ni mwaka wa 3. Sema Yesu, naomba tu umtafute mtoto wako, mke wangu huko aliko, wewe umrudishe nyumbani.
mume wangu, tafute
Lakini Yesu umwambie kwa kumaanisha, sio utani porojo. Yesu ni Mungu, anamaanisha. Utaona atakachotenda sasa hivi hapa. Sasa hivi Yesu akamwambia Yairo, twende, twende, twende. Walipokuwa njiani wanakwenda, walipokuwa njiani wanakwenda, njiani wakakutana
wajumbe
wametoka nyumbani kwa Yairo, wanakuja kumpasha Yairo, mzee wetu, jirudie nyumbani, mambo yameshaharibika tayari, huna tena wewe binti, Mungu akujalie tu kuzaa mtoto mwingine. Umati mkubwa sana unamfuata Yesu akienda nyumbani kwa Yairo. Natamani Yesu aende nyumbani kwako, ukiondoka hapa fuatana na yeye. Kama kule nyumbani kwako kuna matatizo ya mke wako, mume wako, au majini au mavitu gani yanakusumbua na usiku, ondoka naye leo hapa. Utaona usiku wa leo utalala kimya. Kimya, hayo mavitu yanayopiga bati ti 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 na mavitu mengine mengi tu.
Ondoka
na Yesu Kristo. Hivyo hivyo unamwambia Yesu, kwenye kiwanja hiki nimesha kugundua, nimesha kufahamu kulikoni nilivyokuwa na kusikia. Asante kwa kutuma huyu mtumwa wako kutoka Arusha, amekuja kuniuzia wa kwako, nuru yako imeniangaza, nimekujua zaidi Yesu.
ujumbe
Yesu, sasa nyumbani kwangu pao nyumba ya amani, utaona nyumba yako kuanzia leo. Wakaenda kwa Yairo. Walipokuwa njiani wakienda kwa Yairo, wakakutana wajumbe wametoka kwa Yairo, wakamwambia Yairo, hey, hey. Wengine wanamwambia kama vile wanamhurumia, wengine ndio Yairo alikuwa anailinga sana. Watu wangapi wamekuja kwenye msiba wa kwako? Wana nia mbaya, lakini wanajifanya wanalia. Watu wanafiki sana. Hata mume wako ana maajabu unafiki. Unaweza kusikia mume wako anasema, mke wangu, mke wangu, nakupenda mke wangu, Bwana atakuponya tu, ugonjwa utaisha tu. Anaongea kwa unafiki tu, anatamani ufe. Maana yake ili ukishakufa apate nafasi ya kukaa na yule mwanamke mwingine ambaye yuko hapa Tarime.
Ana mwanamke mwingine ambaye
na watoto wanne na yapo Tarime na mwingine yuko Shinyanga. Yale maneno anasema wanadamu hapo mdomoni usiyakubali. Hata na mke anaweza kusema mume wangu, mume wangu, mimi nimekupenda wewe tu. Siku ambayo wewe Bwana atakuchukua basi mimi sitaolewa kabisa. Uongo. Ni uongo tu, anakuadaa. Ambaye hakuadai ni Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, moja, mmoja tu, mmoja tu. Pendo lako ni Yesu Kristo tu. Jiani kamwe hata siku moja ni Mungu aliye juu mbinguni. Shusha mkono wako, bakiza mkono wako kifuani na mwingine mahali panapo shida. Akaja mjumbe akasema, usiendelee kumsumbua Yesu, mwanao ameshakata roho. Yesu akasikia, maana alikuwa anaambiwa kwa siri. Yesu akasikia hizo siri zinaambiwa Yairo.
Anataka
Yairo sasa hivi abakie hana mtoto, wabaya wake Wanazungumza kama vile kumwonea huruma. Yesu aliposikia Yairo akinong'onezewa mwanao ameshakata roho, Yesu akamfuata Yairo akamwambia, usiogope hili wanalokuambia, Amini tu.
mwanao ameshakata roho.
Amini tu. Nikatishe. Unao ugonjwa leo hii kwenye uwanja wa tarafa, una ugonjwa ambao watu wamesha kuweka pembeni, mke wako, mume wako wamesha kuweka pembeni, hospitali imesha kuweka pembeni. Unalo tatizo la figo, la moyo, kifua, mgongo, macho, masikio. Mume wako ameshakufukuza
na wakwe
wameshakukataa kwa sababu huna mtoto. Huu ni mwaka wa 7 na huu ni mwaka wa 15. Mke gani huyo ambaye hawezi kuzaa? Umeshafikia hatua hiyo? Umeshafikia hatua hiyo ya kukataliwa kabisa?
Lala kule jikoni.
Sasa kichumba hiki changu cha kulala ni changu na huyu mke mpya. Uone ana ujauzito bwana. Sasa wewe mimi nikae na mimi nimekuoa ili unizalie watoto. Umeshafika hatua hiyo? Mwakani kama utakuwa bado uko duniani, Yesu hajaja mwezi kama huu,
utanyonyesha mtoto
wa kiume. Ni tatizo gani limekupata leo siku ya Jumanne? Umefikia hatua gani watu wamekuambia ndio mwisho? Yesu anasema hivi, hapo penye mwisho ndio mimi naanza. Kwa hiyo Yesu akamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Wakafika nyumbani, wakakuta msiba na masanduku yanapigiwa misumari, jeneza.
nyimbo zinaimbwa za
Yesu akasema, yuko wapi mtoto? Amelala tu. Wakamcheka. Akaingia Yesu na watu wachache, na mama na baba mtoto, na Petro na Yakobo na Yohana, watu watano tu, na Yesu wa sita, kwenye chumba cha marehemu mtoto wa kike wa Yairo. Yesu alipofika pale hana mambo mengi, Yesu ndiye mkuu wa uzima.
kwa sababu
Alimwambia Martha kwenye Biblia, Yohana mlango wa 11 mstari wa 25, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishiye na kuniamini hata milele.
hatakufa
Wasadiki hayo. Na Martha akawa amemjibu Yesu, najua atafufuka siku ya mwisho ya ufufuo. Yesu akatangulia kumwambia, mimi ndiye ufufuo, I am the resurrection. Yesu ambaye ni ufufuo, mkuu wa
uzima.
Katika Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 15, wakamuua yule mkuu wa uzima, the author of life. Yesu akaingia kwa binti Yairo akamwambia, Talita kum, msichana nakwambia inuka. Sogea kwenye uwanja na mkono wako hivi hivi, macho yako, funga macho yako, macho yako yasikuondoe kwa Yesu, yafunge. Umuone Yesu tu akisema, mimi ndimi huo ufufuo. Mkutano mzuri sana. Sasa imba kwa sauti kubwa, imba kwa sauti kubwa kwa dakika moja tu. Yesu nakupenda, mali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda kuzidi pia.
Endelea. Asante Baba Mungu mwenye haki. Asante Mungu muumba ulioko mbinguni kwenye kiti chako cha enzi. Baba mwenye haki, katika jina la kuhani wetu mkuu milele, Mwokozi wa ulimwengu, mwanao mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, umenipa neema ya kuwajulisha watu wako kuhusu mwana wa pendo lako uliyemtuma kwa shauri la kuokoa dunia, na Roho wako amenijalia na kuniwezesha kuyaongea yale ambayo nimenipa neema ya kuyaongea. Wameyasikia kwa sababu Baba mwenye haki umewajalia kwa Roho Mtakatifu kuyasikia, wameyaamini kwa sababu umewajalia kuyaamini. Yathibitisha kwa ishara, yathibitisha kwa ishara, yathibitisha kwa ishara ya utukufu wako, kama ulivyosema siku ile, huyo ndiye mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikieni yeye. Sema leo kwa ishara zako, ukimtukuza yeye mwanao Yesu. Huyo ndiye mwanangu ambaye amehubiriwa kwenu kwenye uwanja wa tarafa mjini Sirari, Tanzania. Wathibitishie kwamba habari zake waliozisikia ni za kweli. Ukinyosha mkono wako, ukitenda ishara, ukiokoa na kuponya, viziwi wakisikia, vipofu wakiona, viwete wakitembea, wafu wakifufuliwa, pepo wakitoka, ukitakasa wenye ukoma, vipofu wakiona, bubu akizungumza, maradhi yote, kazi zote za shetani, kama neno lako linavyosema kwamba Yesu mwanao kwa kusudi alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Baba Mungu mwenye haki, sasa kwa mkono wa mwanao Yesu Kristo aliye hai, Baba, usivunje kazi zote za shetani katika viungo vya watu wako na katika roho zao. Utukufu kujie Baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ukiokoa, ukiponya uponyaji wote, ukitakasa kundi la malisho yako, waende zao nyumbani. Habari hizi zienee, sio tu Sirari, sio tu Tarime, duniani kote. Mungu Baba, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ukimtukuza yeye aliyekutukuza, amemaliza kazi pale msalabani Golgotha. Inua mikono yako juu wakati ukitembea tembea, tembea tembea bila kwenda mbali. Wakati ukitembea tembea hatua mbili tatu, bakiza mikono yako juu. Tembea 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 kule nyuma, sogea. Kila mtu atembee hatua 3, 4, 5, tembea tu. Inua mikono yako juu wakati unatembea tembea. Asante basi. Tembea tembea. Wakati ukisema haya maneno, taji, tembea kabisa, tembea tembea kiasi. Ulioiva taji ya miiba ulioiva. Tena taji ya miiba ulioiva.
Inua mikono yako juu miwili. Tazama juu, inua uso wako juu. Vuta mikono yako yote miwili juu kabisa, usawa wa bega. Useme maneno haya: Mwokozi wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uzima wako ambao umeshaumwaga kwenye mwili wangu wa nyama na damu na kwenye roho yangu, na uzima huu umezaliwa ndani mwangu kwa mauti ya mwili wako pale msalabani Golgotha. Asante Yesu Kristo,
Asante Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, Mponya wangu.
Mwokozi wa ulimwengu, mponya wangu. Asante Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, kwa kumpeleka mwanao msalabani Golgotha,
Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, kwa kumpeleka mwanao msalabani Golgotha, akauawa, kubeba mwilini mwake
akauawa, kubeba mwilini mwake hatia na makosa na hukumu ya makosa yangu, kwa kupigwa kwake, kwa majeraha yake, kwa vidonda vyake, umenijaza uzima wa roho yangu, tumaini langu la uzima wa milele sasa na milele ni uhakika.
na makosa hukumu ya makosa kwa kupigwa kwake, kwa majeraha yake, kwa vidonda vyake, umenijaza uzima wa roho yangu, tumaini langu uzima wa milele sasa na milele Ni uhakika.
Shusha mikono yako, anza kutafuta ugonjwa wako uko wapi. Tembea sasa ukitafuta ugonjwa wako wa kuinama, iname, wa shingo, ageuze shingo yake, mgongo. Tembea, usisimame mahali pamoja, nenda fanya hivi, fanya mazoezi ya miguu yako. Miguu yangu ilikuwa ikanyagi, tumbo langu. Angalia pale penye kensa, kama ulikuwa na kensa kwenye tumbo, uvimbe, jitu imevimba tumboni. Kama macho yako yalikuwa yaoni, sasa anza angalia jukwani, kama unaona vidole vyangu ni vingapi, macho, masikio. Testi, jaribu kila kiungo ambacho kilikuwa kimeshikwa na mauti, utakuta mauti imeenda zake. Fanya haraka, kama ni masikio, ni macho, utakuta ile kazi ya mauti aiteketezayo mauti. Yesu Kristo ameshateketeza mauti na nguvu za mauti, magonjwa na kazi zote ameshaziondoa kwenye tumbo lako, viungo vya uzazi, macho, masikio, kifua chako kizito. Kama ugonjwa wako umeshauangalia, umeucheki, haupo. Wale ambao kweli ugonjwa wangu, tumbo langu, uvimbe wangu, kensa, ugonjwa wako haupo, macho yanaona, masikio yanasikia, unaweza kuongea. Ulikuwa na tatizo lipi? Cheki pale kwenye kiungo ambacho palikuwa ndio mauti imekalia, utakuta Yesu amekwisha kuingilia, ameshateketeza kila kitu kinachohusu mauti ya shetani. Ugonjwa wote haupo. Tumbo lako la uzazi utasikia limeleta mkao wa ajabu. Tumbo la uzazi, tumbo la uzazi kwa kina mama, kama ni figo, ni nini, popote cheki. Kama ukikuta ugonjwa wako umeondoka, inua mikono yako miwili juu. Wale ambao utakuta ugonjwa wako umeondoka, inua mikono yako miwili.
Hebu inua mikono yenu juu. Inueni mikono yenu juu. Sema asante Yesu kwa kunitendea.